Yeah. Leo kidogo upunguze. Aha. Sorry, nifanye.
Haina shida wewe.
Hallelujah.
Amen.
Natumia right.
Najua hata leo sijui. Mimi na yangu ni
Hallelujah.
Amen.
kuchanganya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Okay, hapa ni vizuri kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Bishop GRA-US Hussein Justini. Grace, huku ukisema Grace ni matatizo. Grace Hussein Justini. Na nampenda Kristo. Hallelujah.
Amen.
Amina.
Unajua nyumbani tunasema mnaanza kama vile machanja. Machanja huko unahitaji mtu wa Mungu.
Nini?
Machanja.
Yaani ni mchezo kama masiara.
Kama mzaa watoto walikuwa wanapika tu vitu fulani kwenye makopo tu kidogo kidogo hivyo.
Kwenye wanacheza wanaweka hadi wafika wanakula kama na kesho wanaanza kupika vizuri.
Haleluya.
Amen.
Lakini nakuhakikishia kwamba hapa kuna Mungu. Na usiondoke hapa kwa maana muujiza wako uko hapa.
Amina. Amina.
Na usikae pasipo kumwambia mwingine haje, kwa maana wewe unaweza kuwa chanzo cha muujiza wa mtu mwingine.
Amen.
Unapomwacha mwingine anakaa nyumbani na umwambii chochote kuhusu kazi ya mahali hapa, mchawi wa kazi hii ni we mwenyewe. Kwa maana mchungaji hazai kondoo bali kondoo anazaana wenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Woo.
Na hata kama ni mara yako ya kwanza, ujue kwamba hautarudi the way ulivyokuja, kwa maana Biblia inasema hakuna alienda kwa Mungu na akarudi kama alivyoenda.
Mm.
Kwa hiyo ujue pamoja na kwamba unaweza ukafika ukasema, ah, mbona watu wachache, mbona kazi ni kama, lakini usilinganishe kazi ya Mungu na kwa mwingine, kwa sababu Mungu anafanya kazi tofauti na mtu mwingine.
Yes.
Kila mtu aliitwa tofauti. Wa mitume wote 12 hawakuitwa sawa sawa. Petro alikokutana na Yesu ni tofauti na Mathayo alikokutana naye. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake ya muujiza. Labda nafasi yako ni hapa, na ukitoka hapa kwenda nafasi mwingine utaenda kupoteza muujiza wako bure. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sijaja peke yangu, nilikuja na dadangu ambaye nampenda sana, ambaye dada Esther sawa sana vile alivyojitambulisha. Natumaini atakuwa baraka kwetu pia. Haleluya.
Amen.
Na bila kuchelewa niseme kwamba mna mtumishi wa Mungu mzuri ambaye ameokoka na anampenda Kristo. So kila mtumishi ndo anaweza kuwa na moyo kama wa kwake, na anajua kuna sehemu Mungu anaenda naye. Haleluya. Mungu anaanza kwenye mambo madogo afu anampeleka kwenye mambo makubwa. Anasema aliye mwaminifu kwenye mambo madogo ndo atakuwa mwaminifu pia kwenye mambo makubwa. Hauwezi kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa na wakati bado haujajua uaminifu wako kwenye mambo madogo.
Hallelujah.
Hauwezi kumlindia mtu milioni wakati ulishindwa kumlindia 100, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Na bila kuponda muda, nataka niende kwenye somo. Nitakuwa nafundisha kuhusu nguvu ya neema. Neema ya Yesu ilisindikizwa na uwezo ambao ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kisipokuwa na uwezo nyuma yake hakuna kinachofanyika. Ndio maana hata Mwanzo kwenye kitabu cha sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, lakini Roho wa Mungu akakaa juu ya vilindi. Ina maana kabla Mungu hajatamka, uwezo kwanza unatangulia, ili neno likija lisababishe kitu. Wacha niseme na mtu mmoja ananifuata, wewe ambaye uko hapa, nasema neno ambalo linasindikizwa na uwezo, yeyote aliyeshika maisha yako leo ataiachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Woo!
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno pasipokuwa na uwezo haisaidii.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama mtu unaweza kuwa na ujuzi namna gani, lakini kama nyuma ya ujuzi wako hakuna uwezo, haifai kitu.
Amen.
Haifai chochote. Kwa sababu uwezo, ndio maana Biblia inasema Roho wa Mungu ni uwezo wa Mungu utendao kazi.
Amen.
Ina maana kama ukiwa na Mungu ni lazima kuwa na uwezo nyuma yako. Ndio maana Yesu anasema na ishara hizi zitafuatana au zitaambatana nao waaminio. Inamaanisha nini? Uwezo huu utaenda.
Nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kama mtu anaamini ana na haja ya kuhitaji ishara, lakini ishara zitamfuata. Ukitoka hapo unafika Dodoma, ishara zitakufuata. Ukitoka Dodoma unaenda Mwanza, ishara zitakufuata. Ukitoka Mwanza unaenda Arusha, ishara zitakufuata, kwa sababu Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana.
Yes.
Kama unaamini nipe amen niongee.
Amen.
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 Leo ni lazima ishara zifuatane na maisha yako.
Amina.
Waliokuchezea walikuchezea jana, walikuchezea juzi, lakini leo hawatakuchezea tena.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yaani neema ni kutolewa kwa kitu panapostahili na kukipeleka pasipo stahili.
Pasipo sai.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Utanielewa mdogo mdogo.
Ndio.
Biblia inasema kulikuwa punda ambaye alikuwa na mwanaye, na wao punda walikuwa wawili, maana kulikuwa mzazi na kulikuwa mtoto.
Toto.
Hawa punda Biblia inasema walikuwa wamefungwa, lakini wacha niongee kitu hapa. Aliyewafunga sio kana kwamba alienda kuwaiba sehemu, alienda kuwanunua kwa pesa zake, na akasema kwamba kwa sababu nimewanunua hamtatoka, nitawafunga sehemu. Sikia nikwambie, kuna watu ambao wako hapa lakini wamenunuliwa na watu na wamefungwa sehemu.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu ambao wamenunuliwa hapa kwa pesa.
Mm.
Mtu akaenda akakununua, wewe unajiona mtu, kumbe wengine wanakuona biashara.
Amina.
Kila anayekutia sokoni kwa ajili ya kukuuza leo tunamwashia moto kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Woo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kila anayekuweka sokoni, wewe unajiona mtu, kumbe kwa mwingine unaonekana biashara. Anakupeleka sijui wapi, anakupeleka Chang'ombe, sijui wapi wapi, ili uende ukanunuliwe. Hakuna atakayekununua kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe sio biashara.
Mm.
Napenda sana Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, anasema amjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Yes.
Sasa wewe sio hekalu ya mapepo, wewe sio biashara, wewe ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Wewe ni nyumba ya Mungu.
Eh.
Kwetu tunasema sio kichezea kiabo.
Mm.
Ndio hauna kitu cha wao kuchezea.
Yes.
Ndio.
Mpaka inafikia stage ambayo mtu akitaka kumfundisha mwanae uchawi anakuja anaanzia kwako. Kwetu tunasema tro zetro.
Eh.
Eh. Amina.
Haleluya.
Amen.
Eh.
Ndio mnasema enough is enough.
Yani is enough.
Eh, enough.
Yeah.
Tutajua tu Kiingereza.
Enough.
Ndio.
Eh, hivyo hivyo.
Tutaishije?
Ndio.
Au inazidi sana.
Haleluya.
Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kama walicheza jana ni kwa sababu kulikuwa kujakuwa uwezo nyuma yako.
Ndio.
Leo unatangaza uwezo ufuatane nawe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila unachokifanya kisindikizwe na uwezo wa Mungu.
Amina.
Kila unachokifanya kisindikizwe na uwezo wa Mungu.
Amina.
Pote unapokanyaga sawa sawa na Biblia inasema utakapokanyaga nimekupa.
Yes.
Ina maana alitupa uwezo wa kumiliki. Natangaza juu ya mtu mmoja, popote utakapokanyaga miguu yako imiliki. Mungu akupe uwezo wa kumiliki. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema inawezekana. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo ninamiliki hapa ninapokanyaga, ninamiliki kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hatutomilikiwa. Biblia inasema mtakopesha, lakini nyinyi hamtakopa. Sasa wewe unakopa kwa sababu gani? Hauna uwezo. Ni lazima uwezo usindikize maisha yako.
Amina.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kuna watu ambao wamejalalishia maisha ya watu wengine, yaani anajipa uhalali wa maisha ya mtu mwingine, mpaka wengine wanaanza kujivunia kwamba mtu wangu yule.
Ndio.
Wewe sio mtu wa mtu, wewe sio mtu wa mtu.
Mpaka wanagombaniwa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Wewe ni mtu wa Mungu peke yake.
Hallelujah.
Tu n'as pas besoin de quelqu'un pour être celui que tu veux être.
Ndio.
Hauna na haja na mtu ili uwe kile ambacho wewe Mungu alikupangia kuwa.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Natoa maiki kidogo kwa sababu
Piga tu mtumishi, usiogope, piga kazi. Wala
Haleluya.
Amina.
piga kazi.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Uwezo unaosindikiza neema.
Yes.
Neema haitwi neema pasipokuwa na uwezo ulioko nyuma yake.
Mm.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Hii giza ndio ilionyesha mwisho wa Agano la Kale na kuonyesha mwanzo wa Agano Jipya.
Pia.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, kabla kila kitu hakijaumbwa, nini ilikuwa inatanda duniani? Giza. Na Mungu alipotaka kufanya kitu akaleta nuru. Wacha nuru ionekane juu ya maisha ya mtu mmoja mchana wa leo.
Amen.
Wacha Mungu nuru ionekane juu ya maisha yako leo.
Amina.
Na hii giza unayopitia itakuwa ni historia kusema kwamba da, tuliingiaga sehemu ambayo tulikuwa hivi, lakini leo hii Mungu anatupeleka sehemu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu pasipokuwa na historia sio mtu.
Mm.
Mtu ni lazima uwe na historia.
Yes.
Amina.
Yes.
Usipokuwa na historia sasa utakuwa ni mtu aina gani? Nilikuwa namwambia mtu wa Mungu siku ambaye alikuja pale nyumbani, nikamwambia mtoto wa Bill Gates akiingia kutafuta pesa, na wewe ambao ulitoka kwenye familia ambayo ni ajabu ajabu, ukiingia kutafuta pesa utajikuta mna shauku mbili tofauti. Kila mtu yeye atajivunia kwa sababu hata kama nikishindwa nitarudi kwa baba.
Ndio.
Baba ana hela. Ndio kitu ambacho mwana mpotevu alijivunia. Alijua kwamba naenda na pesa, hakuwa na idea yoyote na pesa zake. Akafika, wanawake mko wapi, pombe mko wapi, cha nini sijui nini nini, kitimoto iko wapi, akanywa akala. Biblia inasema pesa zote zikaisha kwa anasa. Yaani akajua kwamba sasa nifanyaje, si nirudi tu kwa baba, baba ana hela. Lakini wewe ukienda kutafuta, hauwezi kwenda kutafuta kwa sababu unajua kwamba baba yako ana hela. Unajua kwamba nikirudi nyumbani, nyumbani kuna maisha magumu, inabidi nipambane hapa hapa, hata kama nikilala njaa nilale njaa, lakini labda kesho Mungu atasaidia.
Zaidi.
Kwa hiyo ni shauku mbili tofauti, na kitu ambacho kinatutofautisha maishani ni uwezo wa kutenda kazi.
Amina.
Amina.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya. Ndio maana mtu asikutishe kwa sababu anakuambia mimi naenda sijui Freemason.
Amen.
Mnaweza kwenda wote Freemason, lakini hamwezi kuwa na level moja ya maisha.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Uwezo pia kuzitafuta. Uliambiwa ukienda Freemason ndio utakaa tu hivi chini unakaa. Zinaanza kuja.
Amna.
Usipozitafuta haziji. Haleluya. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye mfumo ule ule, asiyefanya kazi.
Amina. Na asile.
Na
Sasa tena unaenda kufanya nini na wakati unajua kwamba mikono unatafuta kazi upate pesa zako halali?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu walikuwa wamefungwa. Hawa wanyama ambao ni wadhani, kuna kamba ambazo zikimfunga baba na watoto wote zinawafunga. Haleluya. Sasa wewe ambaye bado hujawa mzazi, ni lazima ujipe muda wa kufungua kila kamba ambayo ilikuwa inakufunga ili watoto wako wasifungwe na kamba zinazokufunga.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasema kila kamba inayofunga maisha yako leo tunaifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema huyo mtu akaenda akawafunga punda na mwana punda ambao aliwafunga kwa halali, soka na kwamba aliwaiba kwa mtu, hapana. Aliwafunga huku akijua hawa ni wa kwangu. Maisha yako yalifungwa na familia yenu kwa sababu hawakuja kuita uzaliwe kwao, ulizaliwa kwao mwenyewe. Na kwa sababu ulizaliwa kwao, na wao walikuwa na sheria kusema kwamba familia yetu ni familia ya kimaskini, ilibidi na wewe ukizaliwa kwenye familia hiyo utafungwa na umaskini tu, taka usitake, kwa sababu ni halali yao wao kukufunga. Lakini leo unasema kwamba pamoja na kwamba ulifunga maisha yako kwa uhalali, Yesu anakuja leo kwa huo huo uhalali wao kukuondoa kwenye mafungo yao, kukuondoa kwenye vifungo vyao, kukuondoa kwenye uhalali ambao wao walijihalalishia.
hey.
Kila alihalalisha maisha yako leo tunakuondoa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia nasema Yesu, acha nende haraka ili tuombe kidogo.
Ndio.
Biblia nasema Yesu anataka kuingia Yerusalemu. Akasema hapana, nawezaje kuingia Yerusalemu na wakati kuna watu ambao bado wanafungwa? Inabidi niende nikawafungue. Sio kana kwamba Yesu alikosa punda wa kumpanda, hapana, lakini aliangalia, siwezi nikamwacha huyu. Sikia nikwambie, Yesu leo hawezi akaacha maisha yako yabaki the way yalivyo. Kwa sababu gani? Anajua akipita leo hakuna mwingine atakayekusaidia. Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amina.
Amen.
Akatuma watu wawili. Kwa sababu gani atume watu wawili? Hapa alituma taifa mbili. Niseme niaje?
Ongea yote.
Taifa ya kwanza alituma ni taifa teule, na taifa ya pili akatuma mataifa. Alituma agano mbili. Alituma agano la kale na akatuma agano jipya.
Jipya.
Biblia inasema katika Kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu kutenda dhambi, Biblia inasema Mungu alituma malaika wawili, ambao malaika wawili walikuja na upanga ukawa unazunguka katikati yao.
Amen.
Biblia inasema wakati Musa ananyoosha fimbo, maji yakagawanyika sehemu mbili. Ina maana kulikuwa ukuta upande huu na kulikuwa ukuta upande huu, katikati kulikuwa njia.
Yes.
Niseme niache?
Sema, haya sema.
Niseme niache?
Yes.
Hey, ya.
Ya.
Biblia inasema Yesu akatuma watu wawili. Kwa nini atume watu wawili na asitume watu watatu? Kwa nini asitume watu wanne? Kwa sababu gani? Ibrahimu anaona watu watatu wanakuja, badala ya kusema karibuni e Bwana zangu, akasema karibu e Bwana wangu. Lakini kufika Sodoma hawajaja watatu, wakaja wawili. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alituma watu wawili ili wasielewe chochote. Kwa hiyo tunasema chiffre deux c'est la confusion. Confusion. Confusion, unaelewa?
Ndio.
Maisha ya vizuri.
Kwa sababu gani Yesu haumuelewi? Ni kwa sababu Yesu anatumia namba mbili. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu. Sasa ili uweze kumwelewa Yesu, hauwezi kumwelewa Yesu pasipokuwa na namba tatu ambayo ni Roho Mtakatifu.
Na tunaona
Ndio.
Ndio maana Waislamu, ndio maana usipokuwa na Roho Mtakatifu utamuelewa Yesu kama sio.
wote
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
pekee.
Kisha tena utasikia ukimwona Baba unamuona Mwana.
Ndio.
Utasikia ndani yangu. Utaanza kujiuliza ni nini kinachoendelea hapa? Mbona hatujui kama yeye ndo Baba au yeye ndo Mwana? Ili umuelewe Yesu vizuri lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia Kristo ni nani ndani yetu. Ndio maana watu, ukisikia watu wanazungumzia mtu vibaya, Yesu vibaya, usiwahukumu, ujue kwamba hawana Roho
Amen.
Roho Mtakatifu
Mtakatifu. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu lazima atamjua Yesu ni nani. Ndio maana Yesu akawatuma watu wawili ili watu wasielewe, ili awaletee nini?
Amen.
uelewe.
Nuru au ufahamu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ili wasiwe na ufahamu wa kuelewa ni nini kinachoendelea.
Ndio.
Kwa nini Yesu asiende mwenyewe? Akatuma watumishi wake, kwa sababu uwezo wa kufungua Yesu aliuacha kwa watumishi wake.
Amen.
Leo nakuja kukwambia kwamba kila kilichokuwa kinakufunga ninakifungua kwa jina la Yesu. Narudia kusema kila kilichokufunga ninakifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema inawezekana.
Amina.
Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Inawezekana. Yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
mchana wa leo kila kifungo kilichokuwa kinanifunga, kila kifungo kilichonikosesha raha, leo leo funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu.
Mchana wa leo kila kifungo kilichokuwa kinanifunga, kila kifungo kilichonikosesha leo leo, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Yesu na akarudi kama alivyoenda, hayupo. Kama ulienda na matatizo, ni lazima kuwe kitu ambacho kitafanyika kwako. Na natangaza leo kwamba kitu kitafanyika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
By force by fire, lazima kuwe na kitu ambacho kitafanyika. Kwa moto, kwa vyovyote, ni lazima kieleweke.
Amina.
Hata kama walikufunga wakakuweka wapi, leo tunaenda huko huko walikokuweka.
Amen. Ndio.
Tukikanyaga miguu yetu pale, ni lazima tutamiliki, na tukimiliki ni lazima uwe huru.
Yes. Yo.
Biblia inasema Bwana akituweka huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli.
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 Aha. Yes.
Haleluya.
Sema baba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Biblia inasema il y a plus la condamnation pour ceux qui sont à Jésus.
Ndio.
Hakuna tena condamnation nini?
Hakuna maangamizo kwa wale walioko kwa
Hukumu.
Hakuna
Bwana.
Ndio.
hukumu kwa walio ndani ya Yesu.
Ya Yesu. Yes.
Ina maana ukiwa ndani ya Yesu hakuna hukumu tena ndani yako.
Yes.
Ndio.
Amina.
Nani aliyekuhukumu? Alifanya makosa kukuhukumu kwa kuwa alikuwa hajajua wewe ni nani.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Amina.
Alifanya makosa kukuhukumu. Alifanya makosa kukuhukumu.
Hukumu.
Amen.
Kila kilichokuja, Biblia inasema wanachimba shimo. Kila mwenye kuchimba shimo juu yako atatumbukia mwenyewe ndani yake.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kwa Kifaransa anasema toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet.
Ndio.
Amina.
Kila silaha inayoandaliwa kwa ajili yangu itakuwa haitofanikiwa.
Haitofanyikiwa.
Haitofanikiwa.
Yes.
Kiswahili chenyewe. Bala duniani.
Hivyo hivyo mdogo mdogo la duniani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hakuna silaha itakayoinuka juu yako, kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 6, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda
Yote
Hila za shetani.
hila za shetani.
Kwa
shetani.
Ina maana ukivaa silaha ya.
maana yes.
Kwa maana kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, bali wacha niseme na mtu mmoja, kila falme iliyoinuka juu yako, kila falme giza yenye iliinuka juu yako leo haina nguvu tena.
Yes. Si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Yes. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema haina nguvu tena katika wewe uko huru na wala hawatakuweza tena.
Yes. Jina la Yesu. Yes. Amen. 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 Thank you, Jesus.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amina.
Amen.
Unajua huku mna uchawi wa ajabu ajabu, mtu anakuja anawanga tu siku hii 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 hii, utakoma, utabaki hapo hapo nje mpaka tunakukuta asubuhi.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uchawi wa ajabu ajabu, mtu anakuja sio ndugu yako, kwa sababu tu ulimuona kala nyama, wewe unakula sijui matembele ana mafuta, ndio unakuja kumroga. Nani alikwambia usitafute? Nani alikwambia usifanye kazi? Mimi ndo nilikwambia usifanye kazi? Balaa duniani.
Balaa.
Haleluya.
Amina.
Kila mtu anakula sawa sawa.
Na urefu wa kamba yake.
Sasa wewe unataka mimi nikutafutie, na wakati wewe hujanizaa, babangu tu mwenyewe anakula kwa shida, kisha nikutafutie wewe?
Ndio.
Mchezo ambao ulikuwa unafanya juu yetu hautokuwa tena.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kilichokuwa na mwanzo, mateso ambao waliweka kwako leo ndio mwisho.
Lazima kiwe na mwisho.
Mateso ambao waliweka kwako leo ndio mwisho.
Yeah! Amina.
Hautoteseka tena, kwa maana wewe sio mtu wa kuteseka.
Amen.
Haujaitwa kwa sababu ya kuteseka.
Yes.
Biblia inasema kwamba nina mawazo mazuri. Mawazo mazuri sio mawazo ya kurogwarogwa.
Well,
Mawazo mazuri sio mawazo ya kuwangiwa wangiwa kama mtoto mdogo. Mawazo mazuri sio mawazo ya kuhangaika hangaika.
yes.
Mawazo mazuri ni mawazo ya kustawi, kukaa nafasi ambapo Mungu alitaka wewe kukaa.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Biblia inasema kwamba nayaona mateso ya wanangu. Ina maana Mungu anaona unavolia. Mungu anaona unavyoteseka. Mungu anaona unavyohangaika. Mungu anaona unavolialia na anakuja kwa ajili ya kukufuta machozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hakuna mwanzo huku mnasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Ndio. Hakuna,
Hakuna kitu ambacho kina mwanzo kikosi kuwa na mwisho.
ndio hivyo marefu sio ncha.
Lazima kina mwanzo, lazima kiwe na mwisho. Hivyo hivyo. Yeah.
Awe. Haleluya.
Amen.
Ni lazima kieleweke. Ni lazima kieleweke.
Amina.
Biblia inasema hawa punda walikuwa wamefungwa. Ina maana uwezo wa kutoka kwenye kile kifungo walikuwa hawana, na wala matumaini hawakuwa nayo. Inawezekana na wewe mwenyewe familia yenu mnapitia changamoto ambazo mpaka mnafikia kukata tamaa, mnasema hapa kweli hatutoboi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewahi kumwona mtu anapitia changamoto mpaka akimuona mwanaye anapita anasema kawe sufe atakufa, watu waje wanisaidie hela.
Mchanga. Rambirambi.
Haleluya. Mtu anafikia stage hiyo, sio mateso ya sauti hii.
Amen.
Mtu akiona mwanaye uwezo wa kumuua hana, anajua nikimuua nitafungwa.
Ana. Ndio.
Ndio anakaangalia tu, sio kufa basi jamani, nipate hata hela.
Nipate mchango.
Mtu anafikia stage ya kufikiria mwanaye afe, lakini leo nakwambia hatakufa na wala wewe hautakufa.
Amen.
Njia itatokea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna njia ambayo Mungu anaenda kuitokeza kwa ajili yako.
Amina.
Kuna njia ambayo Mungu anaenda kuitokeza kwa ajili yako. Ni lazima kila kilichokuwa kimefungwa kitafunguliwa.
Amen.
Kila pale ambapo hapakuwa na njia, Mungu atatokeza njia.
Amina.
Pale ambapo uliona kwamba hapawezekani, Mungu anasema kwamba leo panawezekana.
Yes.
Mungu anaenda kufanya muujiza wiki hii kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ndio maana usikose hata kwenye kipindi kimoja wiki hii, kwa maana kuna uwezo wa Mungu utakaotenda kazi hapa
Yes.
Amen.
mpaka utashangaa.
Amen.
Narudia kusema kwamba kuna uwezo wa Mungu ambao utatenda hapa mpaka utashangaa. Kuna watu ambao walikucheka, lakini wiki hii kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwako kukupandisha hatua nyingine.
Amina. Amina.
Watu walikucheka, wakakudharau, walikufunga, wakafanyaje, lakini watafika sehemu walipokufunga watakukuta haupo.
Amen.
Akiuliza alienda wapi, utamwambia Bwana anamhitaji.
Amina. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wacha nimalize hapa kama naanza kusikia upako tofauti. Wacha nimalize hapo tuombe.
Amen.
Naanza kusikia vitu vinaanza kuchemka.
Amen.
Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wawili, nendeni kijiji kinachowakabili, mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungue. Kitu cha kwanza alichowaambia wafanyeje? Wawafungue. Wasiulize nani mwenye punda, wasiulize nani aliyewafunga, wasiwaulize ni wanani. Wao wakifika kuwaona tu punda na mwana punda, wafanyeje?
Wafungue.
Wamfungue. Kama ulifungwa kwenye kijiji chenu sijui wapi, leo nimetumwa na Mungu, nimekanyaga mpaka kijiji chenu kwenye ulimwengu wa roho. Nasema kila aliyefunga maisha yako, Yesu amenituma leo nende nikafungue.
Amen.
Kama ni kizazi chako, kama ni tumbo yako, kama ni uchumi wako, leo naenda kule.
Amen.
Kama walifunga baharini, ninashuka mpaka kule baharini kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Ninashuka kokote ambako walifunga. Leo ninafungua, leo ninakufungua.
Yes. Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Unaamini, sema inawezekana. Leo ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako.
Inawezekana. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia nendeni, na wenyewe kwa sababu alijua amesema, wakaenda pasipo kujiuliza tutamfunguaje jamani? Niulize niaje?
Uliza.
Wewe umefunga mbuzi wako hapa, unajua kwamba mbuzi ni wa kwangu mwenyewe, ndo nimefanyaje? Nimemfunga, nimemweka hapa. Yeye atumwe na mchungaji, nenda kamfungue.
Nenda tu.
Alafu unamkuta umwambie, akikuuliza mwambie mchungaji Joseph anamhitaji.
Usimuulize ni nani.
Yeye anafika aanze kufungua mbuzi. Wewe ndo mwenye mbuzi unafanyaje?
Hapo ni balaa.
Lazima muite kwanza mwizi.
Kitaeleweka.
Wewe ndo mwenye mbuzi unafanyaje? Hapatoki mtu hapa, ni lazima mmoja afe, mwingine aende jela. Haleluya.
Amina.
Amina.
Lakini hawa watu kwa sababu walijua kuna uwezo nyuma ya hichi kitu ambacho tunaenda kukifanya, hawakuwa na uoga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu nyuma ya neema kulikuwa uwezo uliosindikiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Muujiza utatokea na wala hutajua unatokea wapi, lakini utatokea. Kuna njia itafunguka na wala hutajua itafungukaje, lakini Mungu anajua njia itafunguka vipi. Hawa watu, hawa wanyama walikuwa wamekaa chini. Baada ya kukaa chini wanalia, wana cha kufanya. Wakiona majani mazuri yanadondoka, wanayaona vile, lakini hawawezi kuyafikia. Kuna watu ambao wanaona mafanikio pale, lakini wenyewe wanashindwa kufikia.
Fikia ngumu. Kamba hiyo.
Kuna watu ambao wanaona mambo mazuri pale, lakini akitaka kwenda anashindwa kuyafikia. Kila kamba iliyozingira kwenye maisha yako, kila kamba ambayo ilikuwa inakufunga leo tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kamba ambayo ilikuwa inakuzuia kufikia mambo mazuri leo tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ambao wanaanza biashara pamoja na wengine, lakini wakitaka kuendelea wanashindwa. Wengine wanaendelea, yeye anabaki kuwa hapa hapa samani, anashindwa kuendelea. Kwa sababu gani? Kuna kamba inayokufunga. Leo ile kamba tunaifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaifungua kwa jina la Yesu.
Amina. Funguka.
Tunaifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kifungo kwenye maisha yako leo tunakifungua kwa jina la Yesu.
Amina.
Kilichofunga miguu yako, kilichofunga macho yako, kilichofunga ufahamu wako, leo tunafungua kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hawa watu wawili wanaenda, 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 wanafika. Biblia inasema wanafika, wanaangalia. Mmoja anamuuliza mwingine, Pastor Joseph, kweli? Like, unaona hawa watu ni majini hawa, wakitupiga ngumi hapa tumekufa.
Tunakufa tu.
Mwingine anamwambia tulitumwa. Mtu akituuliza tutamwambia tu neno hili, Bwana anamhitaji.
Bwana. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana anamhitaji, sio sisi.
Anamhitaji
Akitaka vita aanzishe vita na nani?
na Bwana aliyetutuma.
Bwana aliyemhitaji.
Akitaka ugomvi aanzishe ugomvi na nani?
Bwana aliyetutuma.
Leo waliokufunga leo wakitaka ugomvi wasije kwetu, waende kwanza kule.
Wakapambane na Bwana. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mbona mnamfungua? Sio sisi.
Ni Bwana aliyetutuma.
Mbona mnafanyaje? Sio sisi.
Ni Bwana.
Mbona mmefanyaje? Sio sisi.
Ni Bwana peke.
Mbona amebarikiwa?
Ni Bwana peke yake.
Sio sisi. Mbona ameinuliwa?
Ni Bwana peke yake.
Sio sisi. Mbona anapata kazi? Sio sisi.
Ni Bwana peke yake.
Mbona sio sisi. Tatizo ni yeye.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mbona umepata kazi? Sio mimi.
Ni Bwana.
Mbona tulifunga tumbo yako umezazaaje? Sio mimi.
Ni Bwana.
Haleluya.
Amina.
Mbona kanisa tuliliona tu sasa hivi, sasa hivi inaendelea? Sio mimi.
Ni Bwana.
Bwana.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila aliyekucheka leo Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila aliyekuona una thamani, Mungu akupe thamani kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuona kwa jicho la unafiki, akakuona kwa jicho la ubaya, leo Mungu akufanye huo msaada kwake kwa jina la Yesu. Na Mungu akufanye kuwa kibambazi kwake.
Amen. Amen.
Kokote atakakutaka kupita, Mungu ampitishe kwako.
Amen.
Akitaka kupata kazi akukute wewe ndio bosi, ilibidi wewe ndio mwajiri. Akitaka kufanya, hata kama akitaka kuzoa takataka, atakapokuta takataka kubwa ambayo itamlipa hela nyingi, afike ni kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu ambao walikuwa mabosi wakadharau watu.
Wakajikuta wamefilisika, wakawa wanaokota takataka. Baada ya kuokota takataka akaona pale kuna takataka nyingi, sitakosa ka 5,000 pale wala ka 10,000. Kufika kuokota takataka akamkuta yule ambaye alimwagia jana gari, alimwagia jana sijui mtope na gari, ndo yule ambaye anakuja kumlipa 5,000, anamwambia mimi siokoti takataka, napita tu. Uongo, ulikuja kuokota takataka, tatizo ni kwamba unakuta kwamba mimi ndo bosi, jana ulinidharau.
Na utalala njaa.
Yeyote aliyekudharau jana, leo ni lazima Mungu akuheshimu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Unashindwa kuokota takataka. Nilikuwa tunapita. Uongo, njoo uokote takataka. Tena unamsimamia unamwambia, unaacha aka. Na kale hata sehemu ambako hakuna unamwambia chukua na kale. Anachukua. Kumwambia kwamba Mungu ninayemwabudu. Napenda jibu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanamwambia Nebukadnezar, wanamwambia Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ya moto. Haleluya. Mtu ukimjua Mungu kwa viwango, hata kama ukipita chini ya uvuli wa mauti, Biblia inasema sitaogopa,
Ogopa.
Ogopa.
kwa maana yeye ni upande wangu. Anasema akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu?
Yeah.
Hakuna. Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja anasema ni nini ndio kitanitenga na upendo wa Kristo?
Yes.
Ndio.
Je, ni ziki? Ni njaa?
Taabu.
Ndio.
Ni nini? Pastor, je, ni kukaa hapa?
Amna.
Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote
Nini?
Wote.
mikononi na kumwisho wa siku?
Unapoteza.
Yesu anasema yeyote anayetaka kuokoa nafsi yake ataipoteza, na yeyote ambaye anataka kuipoteza kwa ajili yangu hataiokoa.
Ndiyo.
Ataiokoa.
Una miaka mingapi?
Mimi 25.
Dunia tokea ilivyoanza mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Na miaka mingi sana.
Sasa hebu imagine, kwa sababu ya miaka sijui kama mingapi iliyokubakilia mbele, upoteze maisha yote ya umilele kwa sababu ya furaha ya siku mbili.
Ndio.
Unajua watu tunafanya mahesabu yasiyokuwa na maana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Tuanze tokea Yesu alivyozaliwa mpaka leo tuna miaka 2020 na ngapi?
Na 22 sasa hivi.
22. Si ndio?
Ndio.
Sasa wewe una miaka mingapi?
25.
25.
25. Ina maana hata kati, ina maana hata tufanyeje au fiki.
Hata robo, hata theluthi.
Hata theluthi haifiki.
Sasa tuangalie wewe kwa mfano utaishi miaka 40.
Ndio.
Kuna kubakilia miaka mingapi ya kuishi?
Nahisi 40, 15.
15 tu ndio
15, si ndio? Sasa ndani ya miaka 15 unataka miaka 15 uvume, utembelee magari, ufanyeje ufanyeje, afu baada ya miaka 15 unakufa. Unaishi miaka sijui mamilioni ngapi motoni.
kwenye shida tu.
Hebu kufikiria kweli inaakilika?
Haingii akilini hata kidogo.
Haleluya.
Amina.
Twende pamoja na hii hali tulionayo, lakini twende na Yesu.
Amina.
Ndio.
Anajua wapi anatupeleka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna muda huwa namwambia udada, namwambia mimi katika watu ambao watafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu ni wewe, pamoja na umaskini, pamoja na utajiri, niwe mwaminifu kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Nikose kila kitu lakini simkose Yesu. Nikose kila kitu lakini simkose Yesu.
Ndio.
Ndiyo, kuna muda unaweza ukaangalia, da, huyu ndugu tulianza naye huduma pamoja, lakini ona yeye anapendeza, anayoyapitia ujui.
Ndio.
Anayoyapitia ujui. Inawezekana kweli ana raha wala ana majuto, lakini baada ya kufa. Nilikuwa naambia siku moja mtu fulani, ukweli wa dunia inajulikana si kwamba unakufa. Yaani ukifa unanyanyuka, unakuwa katika ulimwengu mwingine. Kumbe ndio ukweli ulivyo. Mungu wangu.
Si nilikuwa naambiwa hivi kabisa.
Ningejua jamani, ningejua jamani, kumbe ningefuata njia jamani. Mama, kurudi unashindwa.
Too late.
Twende huku. Unapelekwa kama kizezeta fulani hivi. Unaenda kwenye moto. Tena mwenyewe ndo unajipeleka, unaingia. Mguu na wewe. Akikuangalia tu macho yake alivyo, sura mbaya utafikiri kama ugali wa muhogo. Akiingia tu hivi, mwenyewe tu unajiingiza kwenye moto, vyum vyum, shuka. Mwalimu fulani akasema, kama ukitaka kuelewa jehanamu, kamata moto. Weka moto kwenye sijui gesi, kama wale ambao wana gesi, fungulia kabisa, afu vua nguo yote, afu ukae.
Mwisho.
Ndio utajua kwamba kama unasema kwamba tutazoea jehanamu. Kuna watu ambao wanasema hivi, yes, tutazoea. Kaa kwenye moto afu uzoee. Tuone. Aweka maji kwenye moto, maji kabisa, achamke achamke. Afu yakamata ufanye
Tuone.
tuone uzoee. Jehanamu hapazoeleki. Kama hizi shida tu za leo unakula, kesho unashindwa kula, unashindwa kuzoea, ndio jehanamu ya miaka yote. Subutu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tembea na Mungu. Ukiwa na vifungo tembea na Mungu, vifungo vitaanguka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pamoja na kwamba leo tuko hivi, lakini tukienda na Mungu, kesho kuna sehemu atatupeleka.
Hatutapona. Amina.
Haleluya.
Kesho kuna mahala tunaenda.
Amen.
Lakini tukitaka vya haraka, mtu ambaye leo mko hapa hata wainjilisti hamna, lakini kesho utawakuta mnakuwa maprofeti. Nikikupata na kulaani. Alafu tena mnapenda si ambao tuliwatangulia kwenye kazi tuwaite mababa. Mungu awahurumie.
Eti baba.
Amen.
Umenikuta kwenye kazi, badala wewe uniite baba, unataka mimi nikuite baba.
Nikuite baba.
Utaona. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu fulani aliniita jana, njoo tuonane. Nikakaa nikafikiria, nikasema ndio, nikienda kwenye kanisa yako naweza nikapata hela. Si ni kweli? Naweza nikapata pesa. Lakini nikamwambia, nikasema siendi. Siendi. Kwa sababu gani? Nikamwambia mimi sifanyi kazi kwa sababu ya hela. Mimi nafanya kazi kwa sababu ya Mungu.
Ya Mungu peke yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa nafikiri ningelikuwa naja na hela ningekuja hapa, nisingelikuja.
Hapana.
Amina.
Kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila kilichokuwa kinakufunga leo nakifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Simama wima pale ulipo, twende tukaingie kwenye maombi ambayo hujawahi kuyaona tokea uzaliwe.
Amina.
Nyanyuka wima, 1 2 3, pasa. Nyanyuka wima na kuamuru. Na mnyanyue huyo, sina muda wa kupoteza sababu muda wetu ni kama umeenda sana.
Hamna shida mtumishi.
Tuendelee.
Labda nyinyi kama mna haraka, lakini sisi.
Hakunaga haraka kwenye kazi ya Mungu, mtu wa Mungu. Mimi sinaga haraka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima watajua kwamba hapa kuna Mungu. Mungu tunamtumikia hawezi akaacha watu wake waendelee kuwa na madhabahu ya ajabu ajabu hivi na wao wanamtumikia, haiwezekani. Haleluya.
Amina.
Amina.
Jumatano ukija mwenyewe utakuwa umejikosesha vitu vingi, si ndio mtu wa Mungu?
Amina.
Jumatano wahi mapema. Na nyinyi mnamwachia mtu wa Mungu kweli afanye kazi hii peke yake kweli? Na nyinyi kweli
Yaani vijana sasa hivi yani changamoto tu yani.
mjitahidini, hamwezi kuteka baraka kwake na kama mjui kusapoti kazi ya Mungu. Mtu wa Mungu njoo mnyanyua hivi. Mchungaji lazima awe na heshima yake kama mchungaji. Inabidi mwanze kunyanyua vyuma, mwanze kwenda gym.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wazazi wako wako wapi? Mbali? Ha? Wanakaa?
Lindi, mkoa wa Lindi, mkoa
Ndio wapi?
Kwa
mwingine.
Kama enda Msumbiji huko.
Ni mbali. Sasa wewe unakaa wapi? Na unakaa na nani pale? Mama. Mama wa kambo.
mama yake, mama kambo. Ndio yule mama pale.
Anaweza akaja hapa Jumatano.
Naongea naye atakuja, kesho atakuja, mara hivyo. Na leo tumekutana sema atakuja na kaka zake wengine hawajaja, amekuja tu.
Sikia, nenda ukawaambie kwamba nilikoenda nimekutana na Mungu kwenye ile madhabahu ya mchungaji Cheze. Sawa? Uende ukasimulie makuu ya Mungu. Tumbo yako wewe inafanyaje? Huwa inaumaga sana. Njoo. Kuanzia leo tumbo haitauma tena. Haleluya.
Amen.
Hautasumbuliwa tena na tumbo.
Amina.
Lakini majibu ya maswali yako iko hapa. Usije hata siku hii kuacha hii madhabahu. Huyu ni mdogo wako? Nani?
Anafanya kazi kwao pale.
Yeye ndo anafanya kazi.
Kwao ndala ya kazi pale kwao, yani semeji, yani
Ah, nimeshaelewa.
house girl, yani house girl.
Domestic.
Nimeelewa.
Ndio hivyo.
Domestic.
Ndio hivyo.
Nimeelewa. Anafungwa na sije niongee, sije nisiongee. Kwao ni wapi? Ruangwa.
Wangu.
Mizimu ya kwao inamtaka, lakini pamoja na huyu Mungu wa madhabahu hii ataleta jibu kwa maisha yako. Sawa? Navunja madhabahu yote, navunja kwa nguvu ulizonipa, kwa uweza ulionipa. Vunjika, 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 vunjika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa natangaza huru ndani yake. Amen. Mnyanyue kwa mara ya mwisho tumalize. Simama wima vizuri. Miungu ya ukoo pamoja na madhabahu mlioiweka ndani yake, leo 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 ninamchomoa kwenye ulimwengu wenu, ninamchomoa kwenye ulimwengu wenu, na tangu sasa hakuna tena mahusiano kati yake na madhabahu yenu. Ninamtenga na madhabahu hiyo kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Tangu sasa anakuwa huru na huru tele. Mchapie Yesu makofi. Haleluya. Mpe kiti akae. Jumatano